Achana na hayo ni kwamba jumla ya vyama sita vimejiunga na chama cha UDA. Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala alitangaza kuwa waliojiunga na UDA sasa watashiriki kwa shughuli zote za chama hicho. Brian Amwai anatueleza zaidi.
The governors first.
Chama cha UDA sasa kinajivunia ukubwa baada ya vyama sita ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza kuasi vyama vyao na kujiunga na chama hicho. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala alisema kuwa sita hao sasa watakuwa wanachama rasmi wa UDA.
Echoing our president on the need to have a national party that is focused on issuing or on issues of mwananchi as opposed to tribal correctness. The statement is clear that we cannot have Kenya A and Kenya B. Neither can we have part of the country left behind in while fixing the country. This decision was reached through discussions and consensus.
Vyama hivyo ni chama cha Kazi kinachoongozwa na katibu wa baraza la mawaziri la biashara Moses Kuria, chama cha Mashinani kinachoongozwa na Isaac Ruto, chama cha Umoja na Maendeleo kinachoongozwa na aliyekuwa gavana wa Embu Martin Wambora, National Agenda Party of Kenya kinachoongozwa na Alfayo Agufana, Farmers Party kinachoongozwa na Irungu Nyakera na Economics Freedom Party kinachoongozwa na Isaac Hassan Abe. Aidha, Malala aliwataka viongozi wa chama hicho kuwasisitiza wanachama wao ili kutekeleza majukumu yao ya dhati katika kukijenga chama cha UDA. Pia aliwapongeza kwa kufanya uamuzi usio na ubinafsi, akiwahakikishia kuwa wamefanya uamuzi wa kiungwana. Viongozi 20 kutoka mkoa wa Nyanza pia wamejiunga na UDA wakiongozwa na waliokuwa magavana wa Nairobi na Kisumu Evans Kidero na Jack Ranguma.
To tell you that we have made a decision as a community, as Luo community and as leaders that aspire to change the lives of our people. For me, there are three reasons why I am moving from the so-called ODM to UDA. One, I subscribe to the manifesto of UDA, the manifesto that considers that person down there as the person that is important in governance equation of this country.
A party that cares about its people, not a party that, like the one we've left, that
oh yes, chaos.
Is only interested in chaos, is only interested in doing things for themselves, but not for the people who've elected them. We've heard about Maandamano, and when there is Maandamano, who suffers? It is the common man who suffers.
Brian Amwai, Look Up TV.